Tumeona sasa hivi mitandao ya kijamii tumeona penzi la mjomba wako kati ya Harmonize pamoja na Posh Queen wameweza kuachana, lakini sasa jitihada sasa hivi tumeona Harmonize akijaribu kuweza kurudisha mahusiano yake yaliyopita kabla ya kuwa na Posh Queen, amini kwamba Kajala, lakini sasa kidogo kwa Kajala imekuwa kama na ugumu fulani hivi kwamba asimtegemee. Aliandika chapisho fulani hivi, yani kama lina special kwa ajili ya Harmonize kwamba asimtegemee kwa ajili ya baadaye, yani kwamba haipo tayari, pengine kwamba ni muda sahihi kwa mjomba wako kuweza kurudisha penzi lake na Kajala, na kama ni kweli sahihi, nini ambacho kimesababisha kuweza kumrudisha kwa Kajala?
Kilichomsababisha kurudisha kwa Kajala, kwa sababu mimi mwenyewe wakati nipo na rafiki yangu aliniambiaga kuhusu hizo taarifa kwamba vipi, mbona kama naona mtandaoni kule kuna mambo sijui ya Kajala Kajala au nini. Mimi nikasema pengine yale ni mambo ya YouTube nini. Nikamwambia umeona wapi? Akaniambia nimeona tu hata Instagram kule na TikTok. Nikamwambia pengine ni mambo ya mtandaoni unaona. Kwa hiyo mimi sikasema mimi sinajua mjomba mimi namtaniaga, ni mjomba ni mama. Unajua ni mjomba ni mama. Kwa nafika hapa namtania vipi kuhusu shangazi yangu Kajala, mambo vipi? Maana naona sasa hivi naona mambo wanakuongelea wewe tu kuhusu shangazi yangu Kajala, kwa vipi? Akamwambia wewe bana usiniulizie hayo mambo kwanza. Siulizie mambo ambayo hata mambo sijayakuza bado, hayo wanayakuza kuza, lakini mambo yakikaa sawa mwenyewe utajua hapo hapo. Kwa hiyo nikachukulia hivyo.
Lakini ni muda sahihi kwa Harmonize kurudi kwa Kajala unavyoona.
Kwa sasa hivi mjomba Rajabu, yani kwa sasa hivi yule mjomba anataka yule mwanamke ambayo akikaa naye, unaona, akikaa naye awe anafanya mambo ya malengo. Na hata ukiangalia alipokuwepo na yule shangazi Kajala, mambo unajua kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanamwendea vizuri, unaona, alikuwa mtu fulani yani tofauti na sasa hivi alipokuwa anatembea na yule mwingine wa sasa hivi Posh Queen, unaona. Yani alikuwa anaendesha maisha ya kiutu uzima, unaona, nyumbani anarudi ana furaha hivi na hivi. Yaani mtu ukimwambia mjomba mimi nina shida na hiki, yani mtu wa furaha siku zote, unaona. Na mimi naona kwamba ni muda sahihi sasa hivi kumrudisha Kajala. Maana jinsi yule mwanamke jinsi alivyokuwa anaishi naye, unaona. Sema kuna baadhi ya maneno mengi alikuwa wanampa, ila alikuwa anavumilia yule mwanamke, unaona, anaishi naye hivyo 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 kuliko hata huyu ambaye ameachana naye Posh Queen. Ana mwanamke mmoja ambaye anadharau. Yaani brother Posh Queen. Posh Queen sikwambia kweli Mungu nanitume tena. Posh Queen anadharau. Yaani tuache mkandia tu Posh Queen anadharau. Tegemea jinsi. Unaweza kumkuta tu amekaa tu, unaenda kumsalimia vipi shangazi nini. Ya mtu kwanza ni mtu ambaye hapendi utani. Utania tania hivi. Hapendi, ila Kajala wewe. Yaani ukiachana hivyo hata kama kamtenda kitu mjomba. Mwanamke fulani ambaye yuko wazungu sana, peace, sijui ukoje. Yaani mtu ambaye anapenda amani. Hata mimi mwenyewe mjomba alikuwa anamwambia mwanamke inabidi umbadilishe dini, unaona, mbadilishe dini au Muislamu, umuoe kabisa ndio msikitini. Kweli ni mwanamke fulani, ni peace fulani, yani ukiwa naye ndani.
Wife material.
Wife material si mtu nzima, anajua mambo ya maisha. Upo Posh Queen si vitoto vya 2000 huko unakuta vinakusumbua. Twende bar, twende wapi, tukale bata, mara twende Paris, mara twende wapi. Kwa hiyo unakuta mtu kichwani una mambo mengi. Hapo unakuta mjomba Rajabu anataka andike ngoma, mwenzie anadai twende Paris, unakuta twende wapi. Kwa hiyo unakuta ni mambo fulani, yani unaingiza mambo ya ruti za mwanamke unachanganya na kazi yako, unakuta kazi haziendi vizuri. Ila alivyokuwa Kajala, shangazi Kajala alikuwa ni mtu kweli. Kwanza sio yule mwanamke akumwambia si twende wapi. Ukiona wametoka Kajala na wewe mjomba Rajabu, unakuta hapo ni safari kaiandaa mjomba Rajabu, hajaiandaa mwenyewe mwanamke. Unaona? Ila ukuta kama kipindi cha yupo na Posh Queen huyu hapa, bwana ametoka safari hadi muda mwingine Posh Queen ameandaa. Kwa unakuta kazi za mjomba hazikai sawa, kutegemea na mwanamke anapenda starehe, si mwanamke yule wa kuanza maisha nini kama yule Kajala. Kajala ni mwanamke fulani katika mwanamke na nusu alivyosema mwenyewe. Mimi naamini kwenye nyimbo ya mwanamke na nusu ile angemweka tu Kajala ni mwanamke na nusu, hata kama walimtia maneno wale. Unajua kuna watu ukiona maisha mnaishi vizuri wanakutia maneno, achana na huyo mtu hivi na hivi, unakuta
Gombanishi.
kwa ndo kweli. Hata ningekuwa mimi vishawishi ningekubali. Kwa vishawishi unatoka kwa mtu. Kwa sasa hivi mwenyewe hata mwanamke kajiuliza, ona ni muda sahihi wa kuandaa ile maisha, unaona. Kwa hata kama akirudi, hata akirudi leo mimi nampokea, hata bibi mwenyewe bibi.
Mbona inasemekana kwamba tayari asharudisha, lakini ndio vile kwamba kuaminisha watu ni kama kuna ugumu fulani hivi.
Hata asije kaonekana kama ni mrahisi sana.
Si kama nilivyokuambia mwenyewe, mimi mwenyewe Mjomba Rajabu nilimchokonoa chokonoa. Ni mtu ambaye usifuatilie hayo mambo, achana nayo, unaona. Naamini nitamuulizia kwa sababu nitamuulizia, nitanzuga. Sikia nitanzuga, nitamwambia vipi mjomba? Mbona nasikia mambo ya mtandaoni huku na huku, afu nisikilize, unaona.
Huoni kama muda sahihi kwa Harmonize kama akirudiana na Kajala, kama itakuja kuwa kweli, kwa sababu kwa fununu fununu kwamba tayari washarudiana, lakini bado kuweza kuaminisha watu, na kama itakuja kuwekwa wazi, huoni kama ni muda sahihi kwa mjomba wako kuweza kumuoa shangazi yako Kajala, wawe mke na mume, sio kama vile ambavyo mapenzi ya wasanii mitandaoni, vitu kama hivyo?
Yani kwa Mjomba Rajabu sasa hivi anataka mwanamke ambaye unaona, mwanamke ambaye ni wako kuna naye maisha, unaona, kwa sababu anajua kabisa kwamba Kajala ana mtoto na yeye mwenyewe Mjomba Rajabu ana mtoto. Kwa hiyo wafanyeje sasa? Kilichobaki ni kuandaa maisha yale ya kujiendeleza, unaona. Maisha ya kujiendeleza yale, watengeneze kipato kikubwa, unaona. Unajua mtu kiishi na mtu nzima kuna maisha fulani yanabadilika. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi ni mjomba, ni muda wake sahihi. Akisema kwamba rudiana na watoto wa 2000 watanisumbua, kama hivi nilivyokuambia, ni wanawake fulani ambao anapenda bata. Unaona? Unajua mtu akikuingiza kwenye mambo ya bata afu na mambo yako kichwani ni vitu viwili tofauti, unaona? Vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi naamini akirudi Kajala akisema kwamba amemuoa, yani mimi naomba tu, yani hata kama akinitambulisha mbele ya jamii, cha kwanza sipita hata miezi mitatu miwili, wafunge hata ndoa, unaona, ili awe wake kabisa. Wafunge hata ndoa. Ila mimi swala sawa.
Sasa hapo katika kufunga ndoa ndio kitu ambacho watu wanatamani sana, ni kwamba je, Kajala atakubali ama ndo atafunga ndoa ya kiserikali? Kubadilisha dini, anazungumza katika Kajala kubadilisha dini, atakubali?
Kajala swala kubadilisha dini. Kajala swala kubadilisha dini kutategemeana na, unajua yule mwanamke anajua maisha yale, unaona. Mwanamke yule maisha anajua, unaona, kama nilivyokuambia. Dini anabadilisha tu, unaona, dini anabadilisha, ila ingekuwa ndo kabila ingekuwa vigumu, ila dini anabadilisha. Kwa sababu dini zote ni zipo sahihi kama ninavyokuambia, unaona. Dini zote zipo sahihi. Kwa hiyo afanyeje? Na kama hivyo akikubali, akija upande wa Uislamu ni inshallah pia Mungu atamtilia kheri, hivyo maisha yatasonga. Mimi naomba tu abadili, ila sasa nasema mjomba abadili aende kule, si unajua babu mwenyewe. Babu mzee Chivala pale itakuwa ugomvi.
Nani?
Babu mzee Chivala hataki masiala, itakuwa ugomvi.
Nani?
Mzee Chivala vala, mimi simuitaga mzee Chivala vala. Yaani kwa kilugha ni nge. Sasa mwenyewe hapendi hilo jina. La Chivala vala hapendi. Kwa unakuta mwenyewe watachukia kina babu. Kwa hiyo mimi naamini mwanamke ndio yupo sahihi kumfuata mwanaume kwenye dini. Na mimi namuona yupo sahihi tu atakimfuata mjomba, kwa hiyo wakafunga ndoa, mambo yanaenda sawa. Mimi naomba kila siku. Yaani kwanza mimi nitaomba kwa ajili yake mwanamke abadili dini, ajili dini ya Kiislamu, afunge ndoa ya msikitini, maisha yasonge. Waandae maisha mengine hayo. Akaa nyuma hata mwazipo Queen yule mwanamke. Mimi mwenyewe kwa sababu mimi Posh Queen mimi hata kuongea naye, yani kuongea naye tu. Mimi simpendi mwanamke mwenye dharau. Mimi napenda mwanamke fulani hata ukifika shangazi chakula kiko wapi ajipakulie pale na hii. Mtu una enjoy. Ndio kwa mfano kama Kajala unavyoona. Kajala ni mtu na nusu. Hata kama mwenyewe hata sema ni mke na nusu, ila mimi nasema kabisa Kajala ni mke na nusu. Mimi naamini hivyo ni mke na nusu. Kwa hiyo inshallah Mungu ataleta heri, watafunga ndoa, watakuwa wote pamoja. Maisha yatasonga tu naomba.